Wameonywa dhidi ya kufanya shughuli za kilimo karibu na vyanzo vya maji ili kuhifadhi maeneo hayo. Mamlaka ya usimamizi wa mazingira nchini NEMA inasema kuwa ni hatia kwa mtu yeyote kulima mita 30 kutoka kwa mkondo wa maji, kwani inaweza kusababisha athari kubwa. Washikadau wa mazingira nao wamewataka wakazi wa kaunti hiyo kuzingatia upanzi wa miti katika ardhi oevu ili kukabiliana na mabadiliko ya hali ya anga.
Panda nao miti ni wenzetu, si wenzetu? Kwa hivyo
Ukulima.
Na sheria ambayo imewekwa ili kutunza zile sehemu, na inasema kwamba kuanzia mita 6 hadi mita 30 inategemea upana wa mto. Ile sehemu ujue kwamba si hutasema ni shamba yangu, ile sehemu inakuwa ni sehemu ya serikali, na serikali ni nani? Ni nyinyi. Sasa ukisema ni serikali, lakini wewe ndio unaishi na ile sehemu pale, so ukiharibu, si wewe ndio utaumia.
Hizo sehemu tunaziita chepe chepe, ni sehemu yenye inahifadhi maji, iwe ni bwawa, iwe ni kando kingo za mito, iwe ni maziwa yetu, iwe ni bahari, iwe ni mito, iwe ni maji yale ambayo yako underground. Ni muhimu sana tuhifadhi, kwa sababu ecosystem zetu zote zinategemea hizo sehemu chepechepe za maji.
Kuna mradi unaokuja ambao Ramisi Ward tumeallocate 7 million, 7 million ili kuweza kupanda miti katika sehemu hii ya River Ramisi. Hiyo wakati mvua ukifika, kwamba tutashirikiana na nyinyi ili kupanda miti 7 million.
Si lazima wewe mkulima ukate miti yote ndo uweze kupata faida, lakini ile miti ukiacha pale kuna faida pia tunaweza kuzipata.
Na mtazamaji, na kutoka